Bwana Yesu asifiwe. Ninakusalimu kupitia jina la Yesu aliye hai, mfalme wa wafalme. Mimi ni Apostle Michael Mwalyaje wa Njia Panda Itende, Mlima wa Majibu, Mbeya. Bila shaka umeweza kunipata muda mwingine uko tusikiliza Access FM. Tupo pale na kipindi cha Nguvu ya Ushuhuda kila saa 5 usiku, kila siku iendayo kwa Mungu. Na saa hii niko mazingira hapa kwa ajili ya kuweza kufanya maombi kwa ajili yako, na tuko na semina inayoendelea pale. Tuko na mtumishi wa Mungu Reverend Haruni kutoka Matias kutoka Dar es Salaam. Niko na hapa Apostle Michael Mwalyaje. Tuko na mazingira ya semina ya siku 3. Hiyo ni semina ya ufunguzi, ni semina ya kutoka katika mazingira ya laana za ukoo, laana ya familia, laana ya mji. Yawezekana naongea na wewe uko na mazingira ya shida, unakuta mna matatizo yanayoenda kila siku. Kila mjomba alikuwa anaumwa kisukari, mama yako alikufa kwa kisukari, mjomba wako alikufa kwa kisukari. Nataka nikwambie, tunaenda kukomesha hiyo hali kwa saa hii, na Mungu anaenda kukusaidia. Haijalishi uko na shida gani, lakini niende moja kwa moja nikufundishe kidogo, tukumbusane katika kitabu cha Yohana 14. Biblia inasema hivi, Biblia inasema hivi, Biblia inasema hivi: msifadhaike mioyoni mwenu, mnamwamini Mungu. Kitabu cha Yohana 14 mstari wa kwanza, Biblia inasema msifadhaike mioyoni mwenu, mnamwamini Mungu, niamini na mimi. Yawezekana mazingira yako uko una hofu, una shida ya mazingira ya tabu juu ya maisha yako, kwenye mazingira ya uchumi wako. Inasema hivi, msifadhaike mioyoni mwenu, mnamwamini Mungu, niamini na mimi. Maana ya kwamba msifadhaike, ondoa hofu ya kumwamini Mungu, ondoa hofu juu ya kila kitu unachokiamini, ondoa hofu juu ya shida ulionayo, ondoa hofu juu ya madeni ulionayo, ondoa hofu juu ya kila kitu ambayo kinasumbua akili yako. Yawezekana ni ndoa, yawezekana ni uchumi, yawezekana ni madeni, yawezekana ni magonjwa yanakusumbua, yawezekana ni shida, yawezekana ni kesi iko mahakamani. Nataka nikwambie usifadhaike mioyoni mwako, unamwamini Mungu. Na baada ya kumwamini Mungu, ndio maana tumefika mlima hapa tuweze kuomba kwa ajili ya maisha yako. Ndio maana tuko mahali hapa kuweza kufungua njia yako. Ndio maana tuko mahali hapa kuweza kukutoa palipokwama. Haijalishi uko na mazingira gani, usifadhaike moyoni mwako. Je, ni jambo gani linalokufadhaisha? Ni kesi umesingiziwa? Ni mazingira ya tabu? Ni mazingira ya uchumi? Usifadhaike moyoni mwako, unamwamini Mungu. Na ukiwa unamwamini Mungu, maana yake uko na uhakika, na kama unamwamini Mungu tayari ni mwana wa Mungu. Hakuna kitu chochote ambacho kina uwezo wa kutembea juu ya maisha yako. Ndugu mtazamaji mpendwa, nikutajie namba yetu ya simu ni 0768 208 204. Hiyo ni namba kwa ajili ya huduma tu. Wale wanaotazama Access FM wanaipata kila saa 5. Najua si ngeni kwako. Una uwezo wa kutuma mahitaji yako humo, una uwezo kutuma kila kitu ambacho kinakusumbua humo, na Bwana atafanya makubwa juu ya maisha yako. Lakini kabla sijaendelea zaidi, niweze kufanya maombi kwa ajili yako. Nyosha mkono wako mmoja na mwingine shika kwenye kifua chako. Jehova, sante kwa neema yako, sante kwa ajili ya mtazamaji huu, sante kwa ajili ya neema yako naendelea kuitoa. Jehova, wengine wana shida, wengine wana tabu, wengine wana maumivu juu ya mioyo yao. Hakuna mwingine anayeweza kuwasaidia, peke yako unaweza kuwasaidia. Nasimama kinyume na kila nguvu za ibilisi shetani. Neema yako na nguvu zako Bwana zikadhihirike katika jina la Yesu Kristo. Amen. Shalom, shalom.